Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa nyumba ya wageni Rana Executive House unahusisha ujenzi wa nyumba yenye vyumba 6 vya kulala wageni, loji moja, mgahawa mmoja na bawa moja la kuogelea, yani swimming pool. Mradi huu ni uwekezaji binafsi wenye lengo la kuimarisha huduma za malazi, mikutano na mapokezi ya wageni kwa kiwango cha kisasa katika wilaya ya Nyasa. Mradi huu umelenga kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kuongeza fursa za ajira kwa wananchi wa eneo hili. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa nyumba ya wageni Rana Executive ulianza kutekelezwa tarehe 15 mwezi wa pili 2026. Mradi huu umekamilika tayari na umeanza kutoa huduma na mpaka sasa umegharimu takriban shilingi milioni 400 za Kitanzania. Faida za mradi. Mradi huu umeleta manufaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa ajira za muda mfupi 80, kudumu 20 wakati wa ujenzi na utoaji wa huduma, kuchochea shughuli za kiuchumi, kuongeza hadhi na kuvutia uwekezaji. Dhamira ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, lengo letu ni kuona Rana Executive House inakuwa kitovu cha huduma bora kinachozingatia maadili, nidhamu ya kazi na mchango chanya kwa jamii. Aidha, tunaahidi kuendelea kuendesha mradi huu kwa kuzingatia sheria za nchi, uwajibikaji na ubora na huduma ili kuchangia maendeleo ya taifa letu. Hitimisho. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji pamoja na mbio za Mwenge wa Uhuru kwa kuunga mkono miradi ya maendeleo kama huu. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba ukague mradi huu na ikikupendeza uzindue mradi huu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyasa, Mwenge wa Uhuru umefika katika mradi wetu, umepokea taarifa na umekagua ujenzi wa nyumba hii ya kulala wageni Rana Executive House. Imejengwa vizuri na imekamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyasa, nitumie nafasi hii kumshukuru sana mwekezaji wetu Hindu Lugome, mwanadada ambaye amekuja kuwekeza katika halmashauri yetu ya Nyasa. Ametuletea heshima kubwa, amejenga nyumba ya kulala wageni ya kisasa ambayo hapa kwetu Nyasa kwa kweli haikuwepo, na sasa tumepata nyumba ya kisasa ya kulala wageni. Nadhani hata wageni wakifika sasa watafurahia kufika Nyasa na watalala katika mazingira ambayo ni mazuri. Dada yetu Hindu Lugome ametuletea nyumba ya kisasa sana. Hindu Lugome oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Nyasa, pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu na wawekezaji kuja kuleta kujenga nyumba hii ya kulala wageni hapa Nyasa, na si kwa huyu tu, bali kwa wawekezaji wengi ambao wanakuja kuwekeza katika taifa letu, wanaokuja kuwekeza hapa katika halmashauri yetu ya Nyasa. Mheshimiwa Rais amewekea mazingira rafiki mpaka wawekezaji wanakuja kuwekeza bila kupata matatizo yoyote. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Lakini pia niwashukuru nyinyi viongozi wa halmashauri ya Nyasa kwa kuwapa wawekezaji wetu kwa kuwapa mazingira rafiki. Baada ya Mheshimiwa Rais kuweka mazingira rafiki, na nyinyi mmeungana nao kuwasaidia pale wanapohitaji msaada ili aweze kujenga ama kuwekeza katika maeneo yetu haya ya halmashauri ya wilaya Nyasa. Lakini baada ya hapo kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme tu Mwenge wa Uhuru umeridhishwa sana na ujenzi wa nyumba hii ya kulala wageni Rana Executive House. Mwenge wa Uhuru umefurahishwa na uko tayari kuzindua.